Vipi kama nikikwambia kwamba tangu ulipozaliwa hadi leo hii kila kitu unachokiona si halisi kama unavyofikiria? Kila siku unapofungua macho, unaamini unaiona dunia ilivyo, unaona watu, unaona barabara. Lakini ukweli wa ndani zaidi ni huu: huoni dunia ilivyo, unaona tafsiri ya dunia. Na tafsiri hiyo haifanywi na macho yako peke yake, inatengenezwa na akili yako. Macho yako ni kama mlango tu, yanaruhusu mwanga kuingia ndani ya mwili wako. Mwanga huo unapogonga sehemu ya ndani ya jicho, unageuzwa kuwa ishara ndogo za umeme. Ishara hizo husafirishwa kwenda kwenye ubongo, na hapo ndipo kazi halisi inapoanza. Ubongo wako haupokei picha kamili, unapokea vipande vya taarifa na kisha unachora picha kamili kutoka kwenye vipande hivyo. Unaweka rangi, unaweka umbali, unaweka maana, na mwisho wake ndipo unapata kile unachokiita kuona. Kwa lugha rahisi, hauoni kwa macho yako, unaona kwa ubongo wako. Sasa fikiria hili kwa makini. Ni mara ngapi umewahi kuwa mahali lakini ukakosa kuona kitu kilichokuwa wazi kabisa? Labda mtu alipita karibu na wewe lakini hukumtambua. Labda kitu kilikuwa mbele yako lakini hukukiona hadi mtu mwingine alipokuambia. Hii haimaanishi macho yako hayafanyi kazi. Ina maana akili yako haikuchagua kukionyesha, kwa sababu ubongo wako hauonyeshi kila kitu. Unachagua, unachuja, unaamua nini muhimu na nini si muhimu, na kile kisicho muhimu kinapotea. Lakini hapa ndipo siri inakuwa nzito zaidi. Ubongo wako hauonyeshi dunia ilivyo, unaijenga. Unajaza mapengo pale ambapo taarifa haijakamilika. Unarekebisha makosa bila wewe kujua, na wakati mwingine unaongeza vitu ambavyo havipo kabisa. Ndivyo maana unaweza kuwapa umeona kitu fulani, lakini baadaye ukagundua hakikuwepo. Sio kwamba macho yako yamekosea, ni kwamba mfumo wako wa kuona ulijaribu kukamilisha hadithi. Ukweli ni huu: huwezi kubadilisha dunia mara moja, lakini unaweza kubadilisha jinsi unavyoiona, na unapobadilisha mtazamo wako, dunia yako inabadilika. Fungua macho yako, lakini zaidi ya hapo, fungua akili yako. Hiyo ndiyo siri ya macho.